Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja kisha itatokea kengele na yaguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Klabu ya Azam FC ipo katika heka heka ya kuhakikisha inawabakiza nyota wake ambao mikataba yao inaelekea mwishoni kumalizika. Lakini katika kuhakikisha hilo linatimia, wameanza kumalizana na striker wao Donald Ngoma kwa kumpa mkataba mpya baada ya kuonyesha kiwango bora zaidi katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kumsajili kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo, vigogo hao wa Azam FC wameanza kuingiwa na hofu kwa striker wao mpya Obrey Chirwa ambaye ameonekana kuwa mgumu sana kusaini dili jipya ndani ya Azam FC. Imeelezwa kuwa Chirwa amekuwa mgumu sana kusaini mkataba mpya ndani ya Azam FC kutokana na kutokuvutiwa na ofa ya Azam FC ambayo wameweza kuiweka mezani, huku Simba nao wakiwa mlangoni wakifuatilia kinachoendelea. Habari zilizopatikana zinaelezea kwamba Simba iko tayari kutoa dau la shilingi milioni 85 ili kumsainisha Obrey Chirwa mkataba wa miaka miwili kwa ajili ya kukitumikia kikosi hicho cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Chanzo hicho cha habari kinaeleza kwamba mazungumzo ya Chirwa na Simba yalianza kwa siri, lakini hawajafikia uamuzi wa kusaini dili hilo kutokana na kuwa aliomba kupokea fedha nusu kwanza, kitu ambacho Obrey Chirwa naye bado anaonekana kutokuridhika nacho, kuwa huenda baadaye wakaanza kusumbuana. Chirwa anaweza kuondoka kwa ofa aliyopewa na Simba, ila anahofia kupewa pesa nusu ya usajili, wakati huku Azam anaweza kupewa kamili, chanzo hicho kilizungumza. Ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat akizungumzia ishu nzima ya Chirwa kugomea mkataba mpya, ambapo alisema kuwa walikana kujadiliana lakini hakuna makubaliano yaliyofikiwa mpaka sasa. Hata hivyo amesema kuwa bado anaendelea kumshawishi kuona kama ataendelea kubaki klabuni hapo. Chirwa alisaini miezi 6 na tulikuwa katika majadiliano ya kuongeza mkataba lakini hatujaafikiana. Bado tunaendelea kuzungumza na tukifikia mwafaka basi atasaini na lolote linaweza kutokea, alisema Popat. Kuhusu Chirwa kuhusishwa kwenda Simba, Popat alisema sio jambo la kushtua kwa kuwa maisha ya soka ni mafupi sana na mchezaji anaangalia kwenye maslahi mazuri. Wachezaji wanaangalia maisha ya baadaye. Soka sio kazi kama kazi zingine, huku ukicheza ni miaka 10. Hivyo kama kuna ofa kubwa nje ya Azam anaweza kuchagua, alisema Popat. Ikumbuke tu kuwa msimu uliopita Obrey Chirwa alihusishwa na Simba akiwa pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi, lakini baadaye Papy Kabamba Tshishimbi aliweza kudhibitiwa, wakati Obrey Chirwa yeye mwenyewe akiamua kutimkia zake huko Misri, ambako hata hivyo huko Misri na penyewe mambo yakawa yamemchachia akaamua kurudi Tanzania ambapo alijiunga na Azam FC, na sasa Simba anahusishwa kumnyakua kwa dili la shilingi milioni 85 mwisho wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.